Yake Uchebe, unaweza ukazungumziaje hii ndoa ya kina Shilole?
Da, hii ndoa bana ni ndoa ambayo naweza nikasema kwamba kwanza imekuwa ni ndoa kubwa, sababu Shilole ni msanii. Pia kakangu ni maarufu, ni mtu ambaye anapiga kazi za gereji. Sasa baadaye nimekuja kushtuka na issue ambayo imetokea kwamba brother amemgonga, amempiga, umeona, kampa udambu udambu usoni. Kidogo nimeshtuka, umeona bana, nimeshtuka, sielewi kwamba inakuwaje, lakini naweza nikasema kwamba pale kuna misunderstanding ambazo zinatokea kwa sababu unajua unapooa mwanamke msanii, unajua zile inakuwa na mambo mengi sana. Unaweza kukuta msanii pengine labda amemchoka kakaangu, naweza nikasema, au sio? Kwa sababu Shilole ni mwanamke ambaye tunamuona before hajawa msanii, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kujimwaga, unajua zile. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba huu mchongo Shilole anaweza kawa ametengeneza. Sidhani kama kweli kakangu anaweza akambutua akampiga yule demu. Pengine labda demu ameposti kutafuta kiki sababu aonekane kakangu amemgonga, kumbe sio. Ya issue kama hii hapo.
Imechukua nafasi kubwa sana jana mitandaoni na kila mmoja akizungumza kwa namna yake. Sasa wasanii wa Bongo Movie, wa Bongo Flava wengi sana wakionekana kama kwa upande wa Shilole hivi, lakini wachache sana ambao walikuwa kwenye upande wa kaka yako. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia hapa?
Ya, unajua Shilole yule pale ni msanii. Na kama mtu anapokuwa msanii ina maana kwamba anakuwa na fan base kubwa. Kakangu ni mtu ambaye anafanya kazi, yani amejiajiri na kazi zake zote anafanya kazi za just kama unavyoelewa, yani yuko garage. Na garage ni kazi ambayo tofauti na mtu anapokuwa msanii. Mtu anapokuwa msanii ni maana kwamba muda wote anakuwa anaonekana kwenye media, umeona. Kwa hiyo Shilole naweza kusema kwamba ni mtu ambaye ana nguvu kubwa, ana support kubwa, anafahamika, watu wanamjua. Kwa hiyo chochote kinachomtokea Shilole, watu lazima wataenda upande wake kwa sababu ni mtu maarufu, famous, mwanamke ambaye anafanya music, kila mtu anamjua. Kwa hiyo lazima watu watamsupport kwa sababu ni msanii. Kakangu yeye ni mtu anafanya biashara, anafanya shughuli ndogo ndogo tu. Kwa hiyo ndio naweza nikasema kwamba issue kama hii hapo hivi, lakini ni kawaida sana, ni kawaida sana. Ya, ni kawaida sana.
Ndoa labda ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko karibu na Uchebe, mnapiga story kama mdogo wake.
Yeah, sure. Ndio.
Mahusiano ya kwenye ndoa kabla hazijavuja hizi picha kwamba ndoa iko kwenye migogoro, ulikuwa ukiona vipi?
Yeah. Ya, mimi kwa muda mchache sana, sababu mimi muda sana sana weekend huwa naenda pale kwa kaka yangu na niliona kwamba walikuwa wanaishi poa sana. Unajua zile. Kwanza kakangu ana mapenzi fulani ya kizungu, unajua zile walikuwa wanaishi poa sana, lakini sometimes Shilole unajua kuna vitu alikuwa anavifanya, unajua zile, alikuwa halali pale sometimes nyumbani. Sasa hiyo issue mimi mwenyewe ilishanitokea na shuhudia kwa macho yangu, naona kabisa Shilole hajalala nyumbani, lakini kakangu alikuwa anachukulia easy sana. Kwa hiyo nikikaa nikifikiria naweza kusema kwamba hii ni kiki ambayo Shilole ameifanya ili kumtema kaka yangu. Pengine labda amemchoka blaza. Lakini naamini kwamba kakangu hawezi kumpiga Shilole. Ila mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema kwamba Shilole ameamua kutengeneza kiki. Yani anatafuta source ili ya kuweza kuharibu mahusiano yake yeye na kaka yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba issue kwamba, lakini ndoa yao ilikuwa poa sana, lakini sometimes Shilole alikuwa halali nyumbani, anakuja usiku, unaona, lakini kakangu anachukulia easy sana, na ukizingatia amemuoa. Hasa leo hii nashangaa kuna picha ameposti mtandaoni, kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo is not fair mzee. Yeah, sure.
Jana baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wa Instagram aliandika maneno mengi sana, kama alikuwa akimpa pesa Uchebe, akimsaidia sana sana, yani alikuwa anatafuta hela Shilole mradi kumpa na Uchebe pia. Kwa upande wako unaweza ukazungumzaje na ukweli wote kama kakako ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa akilelewa na Shilole?
Na of course naweza nikasema hapana, kwa sababu watu wengi wanamfahamu Uchebe before hajamuoa Shilole. Kakangu ameanza kupata mafanikio kitambo sana. Yani before hata hajatengeneza swala la wedding, unajua zile. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hizo ni sababu ambazo Shilole anaamua kuzitumia ili kuonekana kwamba alikuwa na manage kakaangu, lakini naweza nikasema kwamba hapo hakuna ukweli wowote. Kakaangu ni mtu ambaye alikuwa na miela yake kibao before hajamuoa Shilole. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hiyo ni issue ambayo sio kweli, sio kweli kabisa. Mimi nakataa. Yeah, mimi nakataa. Yeah.
Na jana tulimsikia Uchebe akisema kwamba nani alikuwa ana mipango yake nje hapo, yani Shilole alikuwa na mipango yake, yani kulikuwa na vitu vyake vingi ambavyo alikuwa akivifanya lakini yeye anavikaushia. Ni vitu gani hivi ambavyo Shilole alikuwa akivifanya ambavyo Uchebe alikuwa anavikaushia hafunguki?
Ya vitu vingi sana. Unajua Shilole ni mtu maarufu na ukizingatia ameshatangaza jina lake sana. Na vitu ambavyo kakangu alikuwa anavikaushia, unajua ndoa ina mambo mengi sana bro. Hata wewe mwenyewe siku kuja kuvuta mwanamke kuna vitu ambavyo itakuwa ni siri. Ila sasa mimi naogopa kusema kwa sababu ni vitu vya siri sana. Labda ningeongea vitu ambavyo ni minor. Kuna vitu ambavyo nakuta Shilole alikuwa anaondoka sometime usiku, anaenda kujirusha bar, unajua zile, anarudi night kali. Unajua vile vitu sometime unakuwa make sense. Alafu ukiangalia ni mtu ambaye ameolewa. Mimi hicho kitu naweza nikazungumzia. Amekuwa ni mtu wa kuchelewa kurudi sana nyumbani. Yaani amekuwa mtu wa spending nyingi sana.
kuliko kujali ndoa yake. Kwa hiyo ndo vitu kama hivi hapo hivi.
Amekuwa na ukaribu sana na urafiki na Baba Levo. Urafiki ambao watu mpaka wengine wanasikia ukaribu mbona umekuwa hivi? Unahisi labda kuna kitu chochote ambacho kiko chini kwa chini kati ya Shilole na Baba Levo?
Yeah, of course naweza kusema kuna kitu kwa sababu hao wote ni wasanii na pia naweza nikasema pale labda pengine kwa sababu Baba Levo namjua, namfuatilia, naona kazi zake, ni mtu ambaye wako na kona nyingi. Kwa hiyo naweza nikasema labda Baba Levo na Shilole pale kuna mapenzi yanaendelea pale. Yeah.
Na baada ya Shilole kuposti picha kama akiwa ameumia hivi, Baba Levo alikuja kupanic sana, kama akimshutumu vibaya sana Uchebe, kama anapanga mikakati ya kujadaa mzinguo Uchebe.
Ndio. Sure. Yeah, hiyo ni kweli, nimecheka pia nimefurahi, lakini nasema kwamba Shilole alikuwa anamchiti blaza kwa sababu imeonekana kwamba sasa hivi Shilole na Baba Levo wako katika mahusiano, japokuwa wanaficha, lakini wapo katika mahusiano. Na pia baada ya Shilole kuposti ile picha, Baba Levo amepanic kwa sababu si anajua gashi wake yule. Kwa hiyo lazima aumie pale, wivu wa mapenzi lazima uhusike. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hiyo ni issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao, lakini naweza nikasema kwamba Shilole ni fake woman, labda anamchiti my brother. Yeah, sure.
Ukimwangalia kwa ukaribu, ukimwangalia kaka yako Uchebe ni mtu wa staili gani?
Yeah, of course. Kakangu Uchebe kwanza ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu wa kazi mingi sana. Maona ni mtu anayejali muda, ni mtu ambaye anasikiliza matatizo ya watu, ni mtu ambaye anajitoa kusaidia watu, ni mtu ambaye anamjua Mungu. Umeona? Kwa hiyo naweza kusema kwamba kakangu Uchebe ni mtu ambaye hata mimi mwenyewe amenisupport sana. Kufika hapa amenisupport, amenishika mkono. Kwa hiyo ni mtu wa watu, naweza nikasema. Ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hana majivuno. Unajua zile ya ndio issue kama hii hapo hivi. Yeah.
Unahisi labda katika ndoa hii kudumu kwa muda kidogo pasipo kupatikana mtoto, labda inaweza ikawa tatizo ambalo linasababisha kwamba ndoa hii kuvurugika mapema hivi?
Ya, siwezi jua, lakini swala la mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na pia Shilole kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa ameshakuwa na watoto, lakini siwezi nikasema kwamba sababu ya Shilole kukosa kuwa na mtoto labda ipelekee kuharibika kwa ndoa. Hiyo mimi nakataa, ni vitu vya kawaida sana. Vitu vya kawaida sana. Yeah.
Mara nyingi kakako kwa kama akishtumiwa hivi, kwa nini hampi mimba Shilole?
Yeah.
Yaani akishtumiwa sana na Shilole akuwa akiambiwa kwa nini haumzalii Uchebe?
Yeah.
Na vitu ambavyo vikiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana kujua kama kuna tatizo hapa kwenye hii ndoa ambalo lipo kwa mmoja wao.
Sure. Yeah, sure.
Unahisi labda itakuwa ndio kitu ambacho kitakuwa kimesababisha yani hii tatizo yote kutokea sasa hivi?
Sidhani kwamba sababu kakaangu before hajamuoa Shilole kwanza alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa ameshazaa naye mtoto. Umeona? Kwa hiyo kakaangu mimi namjua ni mwanaume rijali. Unajua zile. Kwa hiyo hiyo sio issue ambayo inaweza kapelekea ikavuruga ikaharibu ndoa yao. Mimi nakataa kabisa. Ila sema tu sababu iliyopelekea Shilole ana sababu zake za kutaka kumbreak down my brother ili wa separate, abaki kuwa huru aendelee kufanya mambo yake. Kwa hiyo mimi ndio issue kama hii hapo ambayo naielewa, lakini sio kwamba kaka yangu kushindwa kumzalisha Shilole labda ipelekee ndoa ivurugike. Hiyo mimi nakataa. Hakuna ukweli wowote hapo. Yeah.
Kitu gani ambacho anakiongea sasa hivi kakako Uchebe baada ya vitu hivi kutokea?
Ya blaza kwanza amekuwa ni mtu wa kwanza, baada ya ile tatizo kutokea amekuwa ni mtu wa stress, unajua zile. Kwanza amekuwa mtu wa mawazo, umeona anawaza mambo mengi, lakini amechukulia easy. Amechukulia easy na akaona kwamba wanawake siku zote sio yani mwanamke sio mtu wa kuweza kumwamini, ila kakangu kidogo amekuwa mtu wa stress sana, amekuwa mtu wa stress sana. Kwa hiyo ndio issue kama hii hapo hivi. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kama familia kuna mipango gani ambayo inafanywa baada ya kusikia tatizo hili ambalo limetokea?
Katika familia sasa hivi sijajua zaidi sababu nimekuwa mtu wa mishe mingi sana, ila bado sijajua kwamba wanafanya shughuli, lakini kitu ambacho nakielewa ni kwamba wanataka wamuite Shilole, Shilole aitwe na kakaangu pamoja aitwe, afu tuone kwamba je, ni kweli kile kitu ambacho Shilole amekiposti kwenye mitandao ya kijamii kina ukweli wowote au la. Sasa ndo issue kama hii hapo hivi.
Labda inaweza ikawa ni kike inatengenezwa, labda Shilole anajiandaa kufanya nyimbo ama kuna issue nyingine inatengenezwa.
Ya, unajua bana, hivi vitu sometime ukiangalia wasanii wa Bongo wanaishi kwa kiki. Sasa hapo mimi mwenyewe yani sometime naweza nikasema kwamba labda pengine Shilole anaweza kuwa anatafuta kiki, ana ngoma anataka kuitoa. Lakini sidhani kama kweli Shilole kama angekuwa anataka kutoa ngoma, kwani asingetumia njia nyingine blaza? Mbona njia zipo nyingi, sio kusema kumchafua mtu. Maana ile issue anaonekana kwamba inaonyesha kwamba kakangu amemgonga ngumi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watamchukia kakangu sababu amempiga Shilole. Angetafuta njia nyingine, namna nyingine ya wewe kuweza kujikiki, kumove on kuliko kutumia issue ambayo alitumia kwamba amepigwa. Hiyo inakuwa ni sio issue ya akili sana.
Sidhani kama kuna ukweli, yani tatizo hili limepelekea, yani Shilole kwa kuwa anataka kutoa nyimbo basi ameona atumie swala hili kwamba ili ngoma yake ije kuwa kali. Hapana, hapo hamna ukweli wowote. Sidhani kama kuna ukweli hapo. Mimi nakataa. Yeah.
Bwana, kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia watu ambao wanakufuatilia kupitia Top Level TZ na Shingo TV, unaweza kuambiaje?
Yeah, sure. Ndio.
Sababu watu wamesikia maneno mengi sana akisema kwenye mitandao ya kijamii kama mambo hayako poa hivi.
Yeah, sure. Ndio.
Unaweza kuambiaje kuhusu hili swala ambalo linaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, mimi ninachowaambia watu wanaofuatilia mitandao ya kijamii, sio kila jambo ambalo wanaliona basi wakachukulia kwamba ni jambo la ukweli. Hizi ni skendo, hizi ni issue ambazo hata wewe mwenyewe hapo unanitazama unaweza ukatengeneza kitu chochote ukakirusha hewani na hicho kitu mwisho wa siku kikaleta positive ama negative. Kwa hiyo cha msingi waspaniki. Sidhani kama kuna ukweli, yani issue ambayo Shilole ameifanya sio issue ya kweli, hakuna ukweli wowote, bali ni Shilole mwenyewe ameamua kutengeneza kiki, ameamua kufanya hicho kitu, sijajua amefanya kwa namna, amefanya kwa nia gani. Lakini naweza nikasema kwamba ni kiki za Shilole, hakuna ukweli wowote. Kwa hiyo watu wa be happy, wasifikirie kwamba Uchebe amemzingua Shilole, hakuna ukweli wowote. Yeah.
Ni Baba Levo ama kuna mtu mwingine?
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba pengine Baba Levo ameshatupia vitu vyake pale, ndio maana kidogo Shilole amekuwa mtu wa anarukaruka sana, unajua zile. Kwa hiyo ndio issue kama hizi hapo. Baba Levo ameshaingia kati. Kwa hiyo naweza kusema Shilole ameshapagawa yani. Amepagawa.